Binafsi mimi nimeridhishwa sana, nimefurahishwa sana na kazi yake, naomba tumpigie makofi. Na ukisikia mimi mpaka nasema upigie makofi, basi ujue roho yangu imefurahi sana. Kwa ujumla tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Tuna imani kabisa kwamba zile 2% zilizobaki alizosema mkandarasi, kama kila kitu kitakaa vizuri, baada ya wiki moja, wiki mbili, tutakuwa tumekabidhiwa hili jengo. Ni imani yetu kwamba kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7 ya mwaka huu tutakuwa tumeshakabidhiwa jengo. Sasa libaki ni mimi, kwa maana kuna taratibu zingine zitakazoendelea. Kwa hiyo kushukuru mkandarasi kwa hatua mnazoenda, na mimi nawashukuru na wazidi na kuwasifu kwa kazi nzuri mnavyofanya. Kwenu sijawahi kukwazika. Hata last time nilipokuja kazi ilikuwa nzuri. Ilikuwa ni swala la kwamba tukimbizane tu na muda tuliokuwa nao. Sasa kilichobaki ni juu yako kumalizia zile shughuli ili uniite na mimi nilete wataalamu wangu. Kwa hiyo utakapokuwa tayari nipigie simu. Nipigie simu na mimi tujiandae na hapa na engineer ili na mimi nilete sasa wataalamu wangu na wao waje wajiridhishe. Wakijiridhisha kila kitu kimekaa vizuri, kama kutakuwa na mabadiliko manini kwa maana ya marekebisho madogo yafanyike haraka haraka, alafu uweze kutukabidhi ghala, mambo yaweze kuendelea, si ndio jamani? Kwa sababu ndugu zangu hawa wananchi, kama unavyosema mkandarasi, hawa wananchi wangu wanachokihitaji hapa ni ghala, si ndio ndugu yangu? Yes, kwa sababu wote tumepita njiani, wananchi sasa hivi wanaendelea kuvuna mpunga na zaidi, kwa sababu sasa wanaendelea kuhifadhi katika njia ambazo sio salama. Sasa zile njia tunazihofia sana, kwa sababu siku ya siku kile chakula kwanza, kwa maana ya mpunga, unatakiwa ukauke vizuri kwa kufuata taratibu vizuri, na kama mpunga haujahifadhiwa katika sehemu salama, kwanza inaweza kuwa ni hasara kwa mkulima, kama mkulima akapoteza. Lakini jambo lingine ni kwamba tusipohifadhi vizuri mpunga, tunaweza tukakumbwa na tatizo ambayo inaitwa sumkuvu. Sumkuvu jamani, ni fungus inayotokana na kutohifadhi vizuri mazao yetu. Na ile sasa usipohifadhi vizuri mpunga wako, siku ukiula ile sumu ikiwa kwa kiwango kikubwa, lazima ufe, lazima ufe. Sasa hilo hatutaki sisi kupoteza maisha ya wanadamu wetu, kwa sababu tunawapenda sana. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kwa makusudi kutumia fedha nyingi katika swala zima la kujenga hili ghala, ili zawadi mahususi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwenu, na anasema na ninyi lazima mumpongeze Mheshimiwa Rais kwamba alichokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho kimelenga zaidi kuwapatia ninyi pato kama mwananchi mmoja mmoja, lakini pia ni kupata pia pato la taifa, kwa sababu kuna mambo kodi na vitu vingine ambavyo tulikuwa tunavipata kutokana na hiki kitu kilichofanyika. Lakini wito wangu kwangu ninyi wenu wananchi, kwa maana kwamba nitakapokuwa nimeshakabidhiwa mradi na mimi nitaukabidhi kwenu. Yaani hii ni mali yenu, yaani lazima mjidai nayo. Siku ya siku mimi ni kukamilisha taratibu ili kwamba tuangalie jengo liko vizuri, jengo liko salama, na mimi nalichukua kama lilivyo na kuwakabidhi, inakuwa ni mali yenu. Sawa ndugu zangu? Sasa wito wangu mimi ni kwamba kwa sababu tutakuwa tumewakabidhi ninyi wananchi, kwanza lazima mlitunze hili ghala. Hili ghala liwe endelevu. Inawezekana mmoja wewe upo leo, kesho haupo, lakini vya watoto na wajukuu walikute hili ghala, si ndio? Yeah. Kama kutakuwa pengine kuna tatizo lingine linalotokea, sijui switch imefanyaje, naomba msirudi tena kwangu. Matengenezo madogo madogo haya mengine yote itakuwa ni juu yenu. Mimi nitakuwa nishawakabidhi. Kutakuwa na utaratibu ambao mtawekeana wenyewe na taratibu zipo, sheria inaruhusu, kwa maana kwamba mtakapokuwa mnatumia hili ghala lazima na ninyi mchangie. Kwa nini tunachangia? Tunachangia kwa maana kwamba lazima tuwe na fedha ya sisi ya tahadhari kufuatana na huduma tunayoipata hapa ndani.